Hii ni update kutoka hapa Global TV. Msanii wa muziki Ferdinand Ndikuriyo mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Chuma wa Chuma amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu shitaka moja la kuwepo nchini bila kuwa na kibali. Chuma ambaye ni raia wa Burundi na mkazi wa Mbezi Luis amefikishwa mahakamani hapo leo Jumanne Novemba 5 mwaka 2024 na kusomewa kesi ya jinai namba 31005 ya mwaka 2024 na wakili wa serikali Ezekiel Kibona mbele ya hakimu mkazi mkuu Ushindi Swalo. Kibona amedai kuwa Chuma alitenda kosa hilo Septemba 18 mwaka 2024 eneo la Las Vegas Casino lililopo Upanga wilaya ya Ilala. Inadaiwa kuwa mshtakiwa akiwepo eneo hilo alibainika kuwepo nchini bila kuwa na kibali wakati akijua ni kosa kisheria. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka hilo alikana na upande wa mashitaka umedai upelelezi wa kesi hiyo hujakamilika, hivyo waliomba mahakama wapangie tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Pia serikali imewasilisha pingamizi la kuzuia dhamana ya mshtakiwa huyo kutokana na sababu za kiusalama. Hakimu Swalo ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 6 mwaka 2024 kwa ajili ya kusikiliza maombi hayo na mshtakiwa amerudishwa rumande. Naitwa Grace Kuni, habari hii imeandaliwa na Dennis Mtima, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.